Sheikh Tariq, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh Rashid.
Vipi hali yako?
Khair alhamdulillah.
Mbona nakuona upo katika tafashi, katika ghamu, katika hamu, mbona umebeba dunia nzima kichwani?
Kwa kweli Sheikh Rashid, hichi kichwa changu nikupa wewe kabisa.
Nitakurudishia ndani ya dakika 2.
Na ndani ya dakika 2. Wacha una mawazo, stress.
Nini mawazo yani shehe?
Unafanya kazi lakini riski tabu, pesa unaipata lakini haikai. Sasa sijui tatizo gani Sheikh Rashid?
Umewahi kujaribu tawakkul?
Tawakkul ndio kitu gani Sheikh Rashid?
Kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Kumtegemea Mwenyezi Mungu ndio vipi Sheikh Rashid?
Kwanza tuelewe kwamba inna Allaha yuhibbul mutawakkilina.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu anawapenda wanaomtegemea yeye.
Ndio.
Katika utafutaji wako wa riziki.
Ndio.
Je, umewahi kusikia hadithi ya Mtume ambayo inasema hivi?
Naam.
Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli.
Ndio, ndio.
Mngelikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea.
Ndio.
Ukweli katika kumtegemea.
Ndio.
La razaqakum kama yarzuqu at-tayr.
Ndio.
Angekuruzukuni nyie kama anavyoruzuku ndege.
Ndege hawa wanyama.
Njiwa.
Hawa njiwa.
Bata.
Naam.
Kuku.
Naam.
Joroe.
Naam.
Sawa, kunguru.
Naam. Ndio.
Kuuliza swali Sheikh Tariq.
Naam.
Wana kazi?
Hawana kazi hao.
Wanayo maakaunti benki?
Hawana.
Wana mali nyingi sana.
Hawana.
Wanatoka asubuhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Taghdu khimasan.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Anatoka asubuhi tumbo tupu, njaa tupu.
tupu, Naam. Naam.
Wataudu bitana.
Naam.
Na anarudi akiwa amejaa, tumbo limejaa la kumtosha yeye na kulisha vifaranga vyake.
Vifaranga, mashallah. Kapata wapi?
Huyu Je, kapata wapi?
Naam.
Amepata kwa kumtegemea Allah jalla jalla. Wakati anatoka katika kiote chake, anajua kwamba natoka nitarudi na riziki.
Naam.
Imetosha.
Naam.
Yaqin, la shakka fi, hana shaka kwamba ninakwenda nitarudi chakula.
Naam. Naam.
Hili akhui Tariq, Sheikh wangu mpendwa, ndilo ambalo natakiwa sisi Waislamu tuelewe kwamba arraziqu huwa Allah, lakini katika riziki tafuta sababu za kuifikia.
Naam.
Katika utafutaji wako sasa, mtegemee yeye ambaye anamiliki mali, yeye ndio anamgawia yule amtakaye.
Ndio. Naam. Naam.
Tumeelewa akhi Tariq?
Kwa kweli nimeelewa Sheikh Rashid kwamba nimeelewa kwamba ujanja mkubwa ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Kabisa, kabisa, kabisa.
Laiti kwa sote hapa tunamtegemea duniani Allah, basi nafikiri hakuna ambaye atakayepata shida.
Ndio. Naam.
Lakini shida hizi zote kwamba kidogo tuna kasoro za kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, chukua hizi nasaha ambazo katupa hapa Sheikh Rashid kwamba kila jambo lako basi mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajikuta huna stress, huna mawazo, unaishi kwa furaha kabisa. Usitafute mjanja au mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe.
Pamoja na yote hayo, asiache kutanguliza ucha Mungu.
Naam.
Allah mtukufu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Naam.
Na atakayemcha Allah basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia njia, atamtatulia matatizo yake, na atampa riziki kwa njia asiyoitegemea kabisa.
Ndio.
Mkono kwa mkono Hadi peponi.
hadi peponi.